Ni mchezo wa kirafiki moja kwa moja kutokea uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza. Pamba Sports Club dhidi ya Young Africans Sports Club. Ni mchezo ambao Pamba wakijiandaa kwa ajili ya mbilinge mbilinge za ligi daraja la kwanza, lakini kwa Young Africans wao wanajiwinda kumvaa Zesco United. Mwinyi Zahera Papa akiwa sambamba na Noel Mandela, sambamba na kocha wa makipa Manyika Senior, wakiwa wanakwenda katika bench pale. Wachezaji wa Young Africans na Pamba ndio wakiwa wanatinga uwanjani hivyo, kama jinsi ambavyo wanavyoweza kushuhudia moja kati ya michezo mizuri sana yenye burudani ya kuweza kutazama. Miongoni mwao ni huu hapa, na ni miongoni mwa michezo miwili ambayo watacheza Yanga katika kanda hii ya Ziwa ama katika jiji hili la Mwanza, na mchezo wa pili watacheza siku ya tarehe 10 katika uwanja wa Nyamagana dhidi ya Toto Africans ya hapa hapa Mwanza. Hiyo ni Mwanza na Young Africans na ziara yao hiyo ndani ya jiji la Mwanza. Waamuzi pamoja na wachezaji wakiwa wanatinga uwanjani.
Utaona kwa timu ambayo imebaki, wachezaji ambao walibaki tangu msimu uliopita ambao wako mpaka leo kwenye klabu ya Yanga ni wachezaji wachache.
Naam, Ludovic Charles mwamuzi ambaye atachezesha mchezo huu wa leo pamoja na Joseph Masija, Frank Chavala na fourth official ni Daniel Warioba. Hao ndio waamuzi wa mchezo huu wa leo wa kirafiki katika uwanja wa CCM Kirumba. Na Pamba wenyewe wameingia hivyo, Idrisa Ramadhani, Brian Hiza, Miraji Maka, Mohamed Mpopo wakiwa wameanza leo hii katika kikosi cha kwanza. Na katika wachezaji wote hao ambao wameanza ni wachezaji wawili tu ndio ambao walikuwapo msimu uliopita kuitumikia Pamba, kwa maana Shija Mkina, Sida Mkina pamoja na Alex Mwaisaka. Wengine wote ni wapya ama ni maingizo mapya katika kikosi hiki cha Pamba msimu huu. Lakini kwa upande wa Young Africans, wao wenyewe kikosi chao hakina mabadiliko sana, ukiacha wale ambao wanatumikia timu zao za taifa mpaka hivi sasa, na amekosekana Kelvin Patrick Yondan, unaweza ukaona akiwa na majukumu ya kutumikia timu ya taifa ya Tanzania. Mrisho Khalfan Ngassa mwenye Mwanza yake yupo ameanza. Kabumbu inaanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Ni Pamba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo wa kirafiki huu, Yanga wakijiwinda kwa ajili ya mchezo wa kimataifa, lakini Pamba kwa ajili ya ligi daraja la kwanza. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, niko sambamba na Msafiri Ernest kukupa simulizi dakika 45 za kipindi cha kwanza na zile za pili katika mchezo huu wa kirafiki hapa CCM Kirumba. Ule Young Africans, Mrisho Khalfan Ngassa, Mwamba za Victoria, weka mpira moja ndani kwa David Molinga, amekamata mlinda mlango Idrisa Ramadhan.
Ilikuwa ni shambulizi zuri, Mrisho Khalfan Ngassa kwa speed akaweza kuweka pasi nzuri kwa Molinga, lakini umahiri
Mwaisaka na mlinda mlango wake walikwenda kukumbana na bila shaka kimesababishia maumivu ale.
kana kwa dakika hizi ni kama wao wameuchukua mchezo, lakini bado hawajaweza kuonesha makali yoyote hasa katika lango la Yanga. Inawezekana Yanga bado wanawasoma Pamba kwa dakika hizi chache.
Amechezewa ndivyo sivyo Papi Kabamba Shichimbi na Abasiri Chidiebele alitaka kwenda kumchukua mtu ile, Chidiebele akakataa.
Kanji yani Chidiebele.
Kwa mpira moja mbele kule anakwenda kupambana Shija Mkina, lakini ameishia kucheza ndivyo sivyo
Ilikuwa ni nafasi ambayo iko inaonekana kama haina madhara hivi, lakini utulivu, akili ambayo ameitumia Balama Mapinduzi aweza kusaidia kuwa ni foul kwenda upande wa Pamba.
vitu hivyo. Weka mpira moja, Chidiebele ameutanguliza sasa. Kina amekwenda kuingilia mchezo ule Lamine Moro, na ni kona kwa Pamba.
Pamba wanaonekana wanaendelea kuingia mchezoni taratibu, na hii ni hatari kwa upande wa Yanga kwa sababu Pamba imekuwa ni mara kadhaa sasa wanafika katika lango la Yanga. Bahati mbaya tu ni kwamba bado hawajaweza kupata shabaha vizuri.
Haya, Faki weka mpira moja ndani huku, anakaa vizuri Molinga, nafasi nyingine kwenda nje, shuti lile ambalo lilipigwa na Nizar Khalfan.
Kama isingekuwa ni Juma Balinya kwenda kumbana Niza, pengine angekuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupiga vizuri pasi ambayo alikuwa anataka kuitoa kwa Nizar Khalfan.
Haya, ameupitia Mapinduzi Balama, nafasi ile kwa Young Africans, ameupenyeza tena. Balinya anakwenda lakini anakwenda kucheza na kutolewa nje maridadi sana na Mohamed Mpopo. Balinya Juma na jukumu la kona kwa Young Africans. Wekwa mpira mmoja ndani huko, kwenda juu lakini kichwa chake kinakwenda nje. Goal kick.
Yanga bado hawajawa mchezoni sana mpaka dakika ya 17 bado hatujaona mashambulizi. Watakuona waongezee ufundi hapo kwamba bwana wewe utaitwa Kameni.
Kama ilivyokuwa kwa Brian Hiza wakamwita Majwega. Nafasi iliweka mpira mmoja ndani huku Sane. Imepotea nafasi ile kwa Sani Uri Cottage.
Ilikuwa ni pasi nzuri, imepigwa cross nzuri. Hiki ni kitu ambacho usingetegemea kuona kinafanyika, lakini Sadney hii sio mara ya kwanza, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wanapata nafasi, lakini katika upande wa matumizi bado imekuwa ni changamoto sana kwa upande wake.
RPC wa kwa Mwanza Jumanne Mlilo akiwa ni miongoni mwa wageni wa heshima waliojitokeza katika uwanja huu na kwenye mchezo huu.
Kwa Balama Mapinduzi imekuwa rahisi sana kwake kusimamisha jukwaa
Nizar Khalfan aeka mpira mmoja kwa Chidiebele, anageuka Abasiri Chidiebele amekaa imara mlinda mlango Ramadhan Kabwili, bado anamiliki Pamba. Alex Mwaisaka, pasi ya kifua kutoka kwa Sadi Kipanga. Thabit, kwa pasi moja ya kupenyeza imepenya, imefika ile kwa Nizar Khalfan. Sadi Kipanga, Sadi Kipanga anaonesha vitu vya ligi kuu katika timu ya ligi daraja la kwanza. Fataki maridadi na wanakwenda kudaa pembeni kule. Hii ni dabi ambayo inaendelea katika uwanja wa CCM Kirumba kwa wanapamba. Wanakaweka mo, wanatipi Lindanda, wanakapamba Kamwanza. Wanaanza kwa kuwaduaza Young Africans kwa pasi ambayo inaonekana inapenya lakini haina madhara fulani hivi. Akaukuta Sadi Kipanga akaenda kunyosha na kumpa mateso mlinda mlango Ramadhan Kabwili. Pamba ndio wanaanza kuiamsha CCM Kirumba na kuanza kwanza kuwacha chafya wana Yanga.
kabisa. Moja kati ya magoli mazuri sana ambayo Saad Kipanga anafanikiwa kulifunga hapa. Ilikuwa ni moja kati ya shambulizi ambalo lilikuwa linaonekana kama haliwezekani, lakini mwisho wa siku limewezekana. Bado inakosekana maelewano mazuri kati ya Ali Ali na Lamine Moro kwa ukuta wao. Hii itakuwa ni hatari sana kwa upande wao, na ndio kitu ambacho kimetokea kwenye goli hili. Saad Kipanga anaandika bao la kwanza kwa upande wa TP Lindanda, wanakawekamo. Inawezekana rekodi yao ikaendelea kuwa nzuri katika uwanja wa CCM Kirumba.
Balinya weka mpira mmoja ndani huko, alikwenda juu, weka mpira mmoja ndani kule, lakini kichwa kile cha Lamine Moro kilikosa mtu wa kuunganisha na ni goal kick.
Na ukiangalia idadi ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwa katika eneo la Pamba, wachezaji zaidi ya watano, lakini ilikuwa ni cross nzuri. Tazama Molinga yuko pale, Papi yuko pale, Fei yuko pale, lakini Ali Sonso
Akalia kitu ambacho alikwenda kukifanya hichi. Kwanza aka deep freezer akamdanganya Chidiebele, akadanganyika na akatani, unaweza kusema si mlinzi hivi.
amemkataa.
Pale Falcao cheza mlinda mlango Idrisa Kameni.
Alipiga free kick nzuri Falcao. Kama si ubora wa Kameni, Falcao pengine alikuwa anatengeneza story kubwa mno katika mchezo wa leo. Moja kati ya free kick bora kabisa, lakini ubora wa Idrisa ndio ambao waweza kuondosha hatari ile.
Ali Mtoni Sonso na jukumu la kona kwa Young Africans. Kuna kitu ambacho kinawekwa sawa kati ya Chidiebele na Lamine Moro na amewekwa mmoja chini pale. Hapa kuna jambo ambalo Ludovic Charles bila shaka atatumia njia nyingine kuliweka sawa sawa. Kuna kashikashi kidogo inaendelea hapa.
Ni Faisal yule. Faisal pamoja na Thabit
Alhamis Thabit,
wanaonyeshana ubabe kidogo.
kuna umwamba kidogo ambao walikuwa wanaoneshana, yuko chini Faisal Salum.
Thabit kadi nyekundu, nyota wa zamani wa African Lyon na kijana ambaye amepitia Young Africans, Hamid Thabit anaondoshwa kwa kadi nyekundu na wanasalia pungufu Pamba licha ya kuongoza dhidi ya Yanga. Na kuna kadi ya manjano ambayo imeshikwa pale mkononi mwa mwamuzi Ludovic Charles. Bila shaka nayo hii ina mtu,
Ya bila shaka
haiwezi kutoka mfukoni bure.
haya,
Mapinduzi Balama wekwa mpira moja mbele huku, lakini unakwenda nje. Goal kick.
kwa kadi ile sasa, bila shaka mwalimu Muhibu Kanu
Technical advisor kocha Muhibu Kanu, kutokana na kile ambacho kimetokea kwa mchezaji wake. Kulikuwa kuna majibizano ya kusukumana sukumana kwa Feisal Salum. Ilikuwa ni sukuma ni kusukume ile, lakini hii ya mwisho ya Thabit bila shaka ndio ambayo mwamuzi Ludovic Charles amekwenda kuiona na kuamua kumuondosha kwa kadi nyekundu. Nizar amegeuka, Abasiri Mchidi Bela amewekwa chini, ni free kick kwa Pamba. Hii ni vita ya nyota wa zamani wa Stand United, akisubiri amri tayari imekwisha tolewa. Maka weka mpira moja ndani huko, ameutuliza Nizar Alfan, ukwenda nje. Jaribio zuri sana ile la Nizar ambalo mwisho wake haukuwa na faida ya 100% kwa Pamba.
Kabisa alituliza, lakini hakuwa na mawasiliano mazuri na mpira. Alikuwa anajua umekwenda mbele, lakini anajiuliza kwa nini Fei alisita kwenda kukaba mara moja. Pengine Isa alikuwa anaandika bao la pili kama isingekuwa shabaha yake kwenda vibaya.
Sani Balinya weka pembeni kule sasa kwa Mtoni Sonso, jaza mpira moja ndani huko, anakamata mlinda mlango Idrisa Ramadhan. Alex Mwaisaka. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika uwanja wa CCM Kirumba, mchezo wa kirafiki Pamba dhidi ya Yanga, na shujaa wa dakika 45 ama shujaa wa Pamba anasalia kuwa Saad Kipanga ambaye bao lake limekuwa ni bao pekee kwenye dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza lililowapa uongozi Pamba Sports Club. Shuti maridadi kabisa ambalo limekwenda kumshinda mlinda mlango Ramadhan Kabwili, akiipa uongozi Pamba na kuwaweka nyuma Yanga katika mchezo huu wa kirafiki, na wanayanga watalazimika kwenda kujiuliza kipindi cha pili warejee namna gani. Alikwenda kukuta na ukajaa kabisa mguuni Saad Kipanga, mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kuweza kupiga mashuti na ametumia uwezo wake huo kuweza kuiweka mbele Pamba Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Yanga, na wanakwenda half time wakiwa pungufu, lakini wakiwa tayari kibindoni na bao moja linalowafanya waende kifua mbele. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, takwimu zake bao ikiwa ni 1-0, lakini Pamba wakipiga mashuti mawili ambayo yamelenga lango, Yanga wakipiga moja, yalokwenda nje ni 4 kwa Pamba na 3 kwa Young Africans, wakati kona ikiwa ni 4 kwa Young Africans na moja tu waliopiga Pamba. Madhambi mara 11 kwa Pamba, mara 6 kwa Young Africans. Offside mara 2 wakiotea Yanga, mara 1 wakiotea Pamba. Kadi za njano hakuna, ingawaje kadi nyekundu ni moja iliyotoka kwa Ami Thabit wa Pamba. Umiliki wa mpira asilimia 53 Young Africans, 47 Pamba Sports Club. Wanakawekamo wana TP Lindanda. Na hizo ndizo takwimu za dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, ni half time hii. Pamba Sports Club 1, Yanga Sports Club 0. Kijana anakwenda kupandisha za kwake ili mradi mambo yaende sawa sawa. Kabumbu inaanza kwa awamu ya pili katika mchezo huu wa kirafiki. Ni Pamba Sports Club dhidi ya Yanga, 1-0 wakiongoza Pamba. Bao pekee la Saad Kipanga lilofungwa kipindi cha kwanza. Utaendelea kuwa nami Alwatan Ramadhan Goda sambamba na Msafiri Ernest Molinga Falcao akijaribu kupambana pale, lakini anatolewa nje ya mpira na kuwa ni kona ya mapema kabisa kipindi cha pili.
Offside.
Saad Kipanga, Nizar Khalfan, hey!
Kidogo afanye kile ambacho watu wamemzoea kuona akifanya, wakati huo akiwa ni zari wa kweli kweli.
Alijikunjua kweli kweli. Moja kati ya mashuti ambayo nimepata kuyatazama katika mchezo wa leo ni pamoja na hili, ukiachana na David Molinga ile free kick, lakini Nizar Khalfan pia amejibu kwa ustadi, kama sio ubora wa kunusu, kwa ni lazima ujitolee kweli kweli.
Ali Mtoni ajaza mpira moja ndani huko, umepita ule mpira na amekwenda kudhibiti na kutoa Miraji Maka, lakini tayari ulikwisha toka kwenye goal line, hivyo ni kona.
Hii ilikuwa ni nafasi ya wazi. Mwana Molinga pamoja na Balinya wamekosa mahesabu, kosa maelewano mazuri, pengine wangeweza kutumia kwa sababu ni mpira ambao ulikuwa katika kimo kizuri.
Nafasi katika nafasi ya kuotea tena, David Molinga Falcao,
Anataka kufanya jambo kwenye mchezo wa leo, lakini bahati mbaya ni kwamba mwamuzi anamkamata mara kadhaa.
mpira ambao ulipigwa na ukamkuta kweli Falcao katika nafasi ya kuotea, lakini uimara anakwenda kuingia Deus David Kaseke, ikiwa ni mabadiliko ambayo wanafanya Young Africans, akienda nje Balinya Juma, mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda msimu uliopita, chezea Polisi ya Uganda, anakwenda benchi na nafasi yake inachukuliwa na Kaseke.
Kweli.
Free kick inawekwa mbele kule, bado unazagaa zagaa, nafasi ile kwa Falcao, lakini unaondoshwa.
Mwalimu anafanya sabu ya kuweza kutoa winga na kuingiza winga.
Faisal Salum penyeza mpira ule kwa Kaseke, anajaribu kugeuka Sadni, lakini anaambiwa nafasi ile bado ni kona.
Yanga bado wanakuja. Ilikuwa ni jaribio ambalo Ali Sonso kama anapiga cross, kama anapiga golini. Umahiri wa goalkeeper Idrisa Kameni.
Haya, imekushawekwa Kaseke. Kasa anaamua kuanza Alif kwa ujiti, nyuma kwa mlinda mlango Ramadhan Kabwili. Abasiri Mchidi Bele, mkongwe Nizar Khalfan akiwa amekwenda bench na kumwachia Rashid Njete. Inawekwa pasi sasa kwa Sadi Kipanga hapa, mchawi mbio dhidi ya walinzi wawili wa Young Africans, anakuja kutoa usaidizi Ali Ali, anachezewa ndivyo sivyo, ni free kick kwa Young Africans,
Sadi Kipanga alikuwa anafukuzana na Faisal Salum, akaukanyaga ule mpira kutafuta nafasi ya kuingia ndani. Hapo ndipo ambapo mwamuzi alitafsiri kwamba ni foul, kwamba Lamine Moro umemblock Sadi Kipanga, lakini ilikuwa ni jaribio zuri. Kama angefanikiwa, kama tendo lake lingekamilika, pengine tulikuwa tunazungumza habari nyingine, lakini juhudi binafsi zimeonekana. Hii ndio foul ambayo mwamuzi ameitafsiri.
ni free kick kuelekezwa Young Africans. Haya, Faki amekwenda kucheza mlinda mlango Ramadhan Kabwili, ondoshwa na Muharram Isa.
Amepiga vizuri Faki, lakini umahiri pia wa Kabwili bado unaendelea kujidhihirisha katika mchezo wa leo. Tosha zile hatari.
Feitoto weka mpira mbele kumtafuta Kaseke, anakuja anauondosha Mohamed Mpopo, ni kona kwa Young Africans.
Deus Kaseke alichokuwa anataka kukifanya ni kumtulizia Sadni, lakini Sadni akachelewa kufika katika tukio.
Haya, Kaseke weka kona moja ndani huko, Falcao Almanusra. Hey,
Ilikuwa ni kona nzuri ambayo ilipigwa na Deus Kaseke. David Molinga Falcao kupiga heda ile, gonga mwamba na kwenda nje.
kona nyingine ikiwa ni ya 11 kwa Yanga. Kaseke weka kona moja ndani huko, amecheza mlinda mlango Idris Ramadhan, lakini bado anazagazagaa. Ali Ali unaondoshwa, unadhibitiwa. Heko kwa mlinda mlango Idrisa Ramadhani Kameni,
Lakini pia eko kwa Deus Kaseke na Lamine Moro, kona nzuri, heda nzuri, lakini Idrisa amefanya kazi kubwa kweli kweli kuokoa ule mchomo ambao ilikuwa ni hatari kubwa sana kwa upande wa Pamba.
amechezewa ndivyo sivyo. David Molinga, ni free kick kwa Yanga. Wamekwisha anza haraka haraka, mwamuzi anasema hapana, weka hapa.
Hiza akwenda juu, kamtumia kama ngazi hivi David Molinga.
Kimo chake kidogo hivi, lakini anapiga shughuli kweli kweli.
Akitanua miguu yake ile, akishika kiuno, atafanya nini? Molinga David Falcao amekamata mlinda mlango Idrisa Ramadhan on target kwa mara ya pili akipiga.
Anapiga on target, lakini bahati nzuri ni kwamba Idrisa Kameni amekuwa anamuelewa, anaziona foul zake. Tazama hiyo free kick. Kapiga vizuri, lakini kwa Kameni ikawa ni kazi rahisi sana. Kakaa kwenye position akaichukua, lakini walikuwa wanapiga vizuri sana foul, lakini bahati mbaya tu ni kwamba haziendi kwenye nyavu.
Mabadiliko akifanya Young Africans, akiingia Maybin Kalengo,
Akawapa matokeo ambayo Pamba wanayafikiria mpaka sasa hivi. Anacheza na timu yake ya zamani
alipita pia Boma na kwenda Arusha United, na anakwenda kuchukua nafasi ya Chidiebele Abasilim.
Kwa ile show ya Ali Ali, sasa anakwenda kuimalizia Mwaikimba. Show ya Ali Ali na Chidiebele.
Haramisa ameupoteza kwa Sadi Kipanga, anaekiwa Gaudens Mwaikimba, anautenga tena kwa Sadi Kipanga licha ya ufupi wake, lakini ameucheza Mashelo. Weka mpira moja ndani huko, na ucheza na kutoa nje Ali Ali.
Ilikuwa ni jaribio zuri ambalo wamelifanya Pamba, na cross ile ya Hiza imekwenda pahala sahihi kabisa, lakini Ali Ali moja kati ya wachezaji ambao wana vimo vifupi lakini ni wazuri sana katika mipira ya juu, naondosha hatari ile.
Ni kona.
Sasa inakuwa ni kona kwa upande wa Pamba.
Wekwa mpira moja wa kona ndani huko, Popo kwenda nje. Angalia shangwe hizo za mashabiki ambao wanashangilia kweli kweli. Mapinduzi Balama Kaseke weka mpira moja ndani huko, bado Sadney Urikhob Cottage. Sadney anafinya, Sadney weka ndani huku, Falcao namna gani?
Hii ilikuwa ni nafasi adimu kabisa kwa upande wa Yanga. Tazama Sadney alivyomchekecha hapo defender ule wa Pamba, kichwa kile cha Molinga kinakwenda juu, akiinama kidogo, nadhani pengine Yanga walikuwa wanapata bao la kuchomoa, lakini bahati mbaya Molinga na kupeleka mpira juu ule. Pamba wanapaswa kupewa credit zao, lakini Yanga
Sadi Kipanga kwenda kwake nje, na maana wachezaji wako 9 uwanjani.
plus goalkeeper.
Ndio wachezaji hao. Njete Rashid kwenda kudhibiti maridadi sana Lamine Moro kwa akili. Amos Matai akiwa anaingia kuchukua nafasi ya Saad Kipanga aliyoshindwa kuendelea kutokana na maumivu aliyoyapata, licha ya kufunga bao pekee na la kuongoza mpaka hivi sasa kwa Pamba Sports Club. Isa Mashelo jaza mpira moja ndani huko, mchezo kwa kichwa, bado Mapinduzi Balama weka mpira moja ndani huko, nafasi ile kwa Maybin Kalengo, wanakaa imara. Papi Falcao, offside, offside.
Lilikuwa ni shambulizi zuri, limeanzia kwa Balama Mapinduzi, maybe na kaikosa, lakini Papi kakunjuka mkwaju ule. Tayari Molinga ni kweli alikuwa katika eneo la offside kabla hata ya goalkeeper kuweza kufanya ile save. Alikuwa tayari kashajipatia bao, lakini ameshajenga kibanda mwanzo kabisa wa tukio.
Njete maridadi sana, amegeuka Mohamed Mpopo, amepoteza. Kaseke ameutenga kwa David Molinga. Falcao, batawaambia nini watu? Baeleze, baeleze, doze, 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 doze. David Molinga Falcao, ikichelewa sio kwamba haiji.
Hatimaye
Shida ilianzia hapa, pasi fupi ambayo imepigwa na Mpopo. Kwa dakika zote akacheza vizuri, lakini pasi moja tu pengine ikaharibu historia yake ya leo. Molinga anaingia katika historia, anafunga goli lake la kwanza akiwa na klabu ya Yanga tangu amekuja. Amejaribu mara kadhaa, lakini hii sasa imekubali. Wana Yanga wamesimama washangilia kweli kweli. David Molinga Falcao kati ya wachezaji ambao walikuwa na shauku kubwa kweli kweli ya kuweza kufunga bao na hatimaye amefanikiwa.
sababu amepata bao isipokuwa limefungwa na David Molinga Falcao. Matai anafinya maridadi sana ile, amemwondoka Faisal. Gaudence Moikimba, pasi yake imekwenda nje. Leo kurushwa kuelekezwa Pamba. Mkushaanza haraka haraka Young Africans. Papi. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mchezo wa kwanza wa kirafiki katika ardhi ya Mwanza wakicheza Young Africans dhidi ya Pamba, na David Molinga Falcao akifunga bao lake la kwanza akiwa na jezi ya Young Africans. Ramadhan Kabwili kazi nzuri akifanya kudhibiti baadhi ya mashambulizi licha ya kuruhusu wavu wake kuguswa mara moja, lakini ukiacha yote yaliyowafurahisha wananchi, basi ni mguu wa David Molinga Falcao uliofunga bao hili. Lilikuwa la kwanza la Saad Kipanga, bao maridadi kabisa, shuti mwana ukome lilokwenda kumshinda mlinda mlango Ramadhan Kabwili. Hakuwa na huruma hata kidogo, lakini makosa aliyofanya Mohamed Mpopo yakatumiwa vyema na Deus David Kaseke kuweka pasi ambayo ilikwenda kutumiwa vyema sana na David Molinga Falcao, akaenda kumpoteza maboya Idris Ramadhan Kameni na kuwafurahisha wananchi katika dimba la CCM Kirumba na kote Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, kama si Afrika kwa ujumla. Doze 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 amebaelezea hapa, ameelewa David Molinga Falcao
Amekuwa na mchezo mzuri.
akiwanyanyua wananchi.
Amekuwa na mchezo mzuri kweli kweli, amejaribu mara kadhaa na mwisho wa siku dakika za mwisho kabisa anawafanya Yanga kuweza kulevel matokeo. Sasa wanatengeneza historia, Pamba wanaendelea kuwa na historia nzuri kukataa kufungwa na Yanga.
Dakika 90 zimemalizika hivyo, lakini sasa ni wakati wa kwenda kwa Fatma Abdallah Chikawe kwenda kupata kile ambacho kimejiri baada ya mchezo huu kumalizika. Chikawe.
Dakika 90 za mechi hii ya kirafiki kati ya Pamba Sports Club na Yanga Sports Club zimemalizika hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Matokeo ni 1-1. Dakika za jioni kabisa Yanga wanasawazisha, lakini stori kubwa ni mfungaji wa goli lenyewe. Wacha tuanze na wenyeji wa mchezo, Pamba. Coach, mmemaliza pungufu lakini mmefanikiwa kulinda goli lenu kabla ya dakika 2 za nyongeza hapa kuruhusu wenzenu kusawazisha. Ilikuwaje? Plani yako ilikuwa nini baada ya Hamisi Thabiti kutolewa nje kwa kadi nyekundu?
Unajua tumecheza na timu kubwa kama ninavyozungumza mara ya kwanza, unapocheza na Yanga ni lazima uwe makini katika dakika zote. Ni timu kubwa ina wachezaji wengi wenye uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo mistake ambayo amefanya nani center back wangu kurudisha mpira ndani ndio Yanga wameitumia, kwa sababu ni watu ambao wako makini kwenye kile wanachokifanya. Ameweza kutumia nafasi yao, amepata goli. Yote kwa yote siwezi kuwalaumu vijana. Ndio maana kucheza mechi za kirafiki na wenzetu, tunaangalia timu yetu inacheza ligi daraja la kwanza. Yanga ametupa mazoezi mazuri sana ambayo yametusaidia, na mimi kama coach nimeona zile mistakes ndogo ndogo ambazo natakiwa nikazifanyie kazi ili niende kufanya vizuri kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo nawapongeza vijana, wamefanya vizuri, lakini nawapongeze Yanga, wameweza kupambana. Ni timu ambayo kama nilivyozungumza wameweza kupambana kadri wawezavyo. Tulitegemea na mpaka natoka kambini niwaambie vijana, tunakwenda kucheza na timu kubwa, timu yenye kila kitu. Tusiende kwamba kutafuta matokeo kwenda kuwafunga Yanga, no. Tunaenda kucheza tuone hiyo approach yetu. Matokeo kama yatakuja yatakuja wenyewe kutokana na vile tutakavyocheza. Lakini ndio unaona dakika za mwisho pumzi naona imeisha. Tumeweza kuruhusu nafasi, tumesawazisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka salama. Tumeona kabisa, mimi nimeona kabisa kuna kitu kama nitakiwekeza wana Pamba, wana Mwanza, kama kuna kitu watakiongeza kwenye timu basi nafikiri Pamba inaweza kurudi ligi kuu msimu ujao.
Hongera na tukutakie msimu mwema pia.
Asante sana, nashukuru sana.
Ni kocha huyo Muhibu Kanu wa Pamba Sports Club akizungumza hapa, anasema yuko tayari kwa ajili ya msimu mpya wa ligi daraja la kwanza. Coach Mwinyi Zahera, kwanza hongera, lakini furaha ya wanayanga leo kumuona Molinga amefunga.
Bon, amefunga anakosa vile vile magoli karibu mbili. Bon, anafunga bon, hakukuwa na bahati sababu alipiga goli shutu mbili yenyewe ilikuwa kabisa alipaswa kuingiza, mais bon, akupata bahati. Bon, anafunga ni vizuri, itampatia confiance sababu ile ndio inapatia wachezaji wengi ile wanaita mkichwa doute. Doute ni kusema kama Wengine wanakuwa wanaogopa hata kupiga mpira mbele ya goli kwa sababu wanashindwa magoli mingi, wanakosa magoli mingi. Ukiangalia Sydney kipindi ya kwanza ile njo inawapatia tatizo kidogo, wanakuwa na wasiwasi, wanakuwa na woga, alors que inafaa kuwa na confiance. Mpia wakati unacheza mpia timu kama hauna nafasi ya kuingiza goli, unacheza mechi dakika 90 au kupata hata nafasi hii moja ya kuingiza goli, pale unaweza kujiuliza, hii ni nini? Unasikia hatuko vizuri. Na kama unapata nafasi ya kuingiza goli 4, 5, inakuwa tu kitu ya kusema siku itatokea ile bahati itakuwa vizuri. Unasikia hatuwezi cheza mechi 10 kila siku tukose magoli gisi tunakosa hapa. Hii magoli hivi tulicheza na Ruvu tulikosa magoli hivi, leo tunakosa tena magoli hivi, isipokuwa goalkeeper mwenyewe anafanya, anaziwia miracle, anafanya kazi mwa mzuri sana, isipokuwa ile mwamba mnaita bon, hatuwezi cheza mechi yote kila mara tukuwe na ile bahati mbaya magoli siingie. Aliingiza goli ni vizuri, itampatia confiance.
Na umeendelea kumwamini ukimchezesha kwa dakika 90 hivi, kuna kitu unakiona ambacho unafikiri labda wengine hawakioni kwake?
Yeah, mimi namjua. Problem ni nini? Problem yake ni kupata mechi mingi. Mchezaji wote wa duniani kama huna mamechi mingi iko shida. Unasikia? Hata inambakilia karibu tena kilo 4, yeah, alikuwa na 92, alishakuwa na 78, donc alishapoteza 6, inabakia hii 4. Akisha shukisha ile 4 pale sasa ndio atakuwa tayari. Unasikia? Na ndio maana inafaa acheze mingi hii macha kirafiki hivi, inafaa acheze kusudi apate ile nani rhythm. Rhythm ni kusema kama kwa sasa mwili zoe mamechi zoe mamechi zoe mamechi, kwa hiyo kupata ile ma movement yake yote hapa na ile kilo ina yakuwa sawa kabisa, unaona.
Sawa coach, kila laheri.
Haya, asante sana.
Naam, ni kocha huyo Mwinyi Zahera anazungumza hapa mara baada ya mchezo huo kumalizika. Anasema Molinga anazidi kupunguza kilo hizo. Kutokea hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, nikurejeshe kwake Ramadhan Ngoda.
Naam, hiyo ni furaha ya wananchi baada ya mchezo huu kumalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini pia Molinga kuweza kufunga bao la kusawazisha. Matokeo ikiwa ni 1-1, lakini mashuti ambayo yamelenga lango, Pamba wakipiga 4, 6 wakipiga Yanga, yaliyokwenda nje 3 wakipiga Yanga na 4 wakipiga Pamba, na kona ikiwa ni 2 kwa 11, madhambi mara 17 kwa Pamba, mara 12 kwa Young Africans. Offside ikiwa ni 2 kwa 4, wakati kadi za njano ni 3 kwa 3. Kadi nyekundu ni moja tu ambayo imeonyeshwa kwa Hamid Thabit wa Pamba. Umiliki wa mpira ikiwa ni asilimia 46 wa wana TP Lindanda na asilimia 54 kwa wananchi Young Africans, hizo zikiwa ni takwimu za dakika 90. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time uwanja wa CCM Kirumba, Pamba Sports Club 1, Young Africans 1.